Hello guys, welcome back to my channel, The Diaries of Mom, na your host G. So in this channel tunakuwa tunaongelea masuala mengi kuhusu afya ya uzazi au afya ya mama na mtoto. Pia tunaongelea kuhusu personal finances. I'm big fan of finances na yeah, ninapenda sana kuongelea na kujifunza. So pamoja tutajifunza mambo mengi. And then pia tunaongelea swala zima la lifestyle, healthy lifestyle na sometimes cooking once or twice in a month tunaongelea kuhusu cooking. So today, as I promised, nilipromise kwamba tutakuja kuongelea swala zima on how to do self care kwenye mzunguko mzima wa cycle yako. Ni jinsi gani mwanamke unaweza ukajitekea mwenyewe kulingana na siku za mzunguko wako. Kwa sababu as you know, mzunguko wa mwanamke ni mrefu kuanzia siku 21 hadi 35 wengine. So kuna mabadiliko mengi katika mwezi ambayo wewe ukiyajua itakuwa rahisi kwako wewe kuishi vizuri au kujipanga vizuri au kujiandaa na mambo mengi, kujiandaa na changes nyingi. So stay with me. Okay, tuanze na ni kitu gani mtu akisema menstrual cycle au akisema mzunguko wa mwanamke, mtu anamaanisha nini? Mtu akisema menstrual cycle anamaanisha ni mzunguko wa hedhi wa mwanamke, kipindi cha mwezi mostly, ambazo kama nilivyosema awali ni siku 21 hadi siku 35. Kwa hiyo katika huu mzunguko mwanamke anapitia vipindi vinne vikuu, yani vipindi tofauti tofauti vinne, changes tofauti tofauti zenye signs tofauti tofauti katika huo mzunguko, na zinakuwa na feelings tofauti ambazo ukijua ni rahisi wewe kujihudumia vizuri, kutake care of yourself vizuri kwenye hizo siku. So cha kwanza nataka nikuambie kwamba kwa kawaida mzunguko wa mwanamke ni kuanzia siku 21 hadi siku 35. Hawa watu wenye siku 21 ndo watu wenye mzunguko mfupi zaidi kuliko watu wote. Na mostly watu kama hawa ndo utaona kwamba mtu amekuwa anapata period mara mbili kwa mwezi. Akienda hospitali anaambiwa hauna shida yoyote. Mtu anakuwa anahangaika, na most of the time huwa hatuamini mambo ya hospitali sana. Mtu ataanza kuhangaika na mtaani na watu na wazee na nini. Sisemi kwamba dawa za mitishamba hazitibu, lakini hebu usikiliza umeambiwa nini hospitali, sehemu uliopimwa kwa vipimo vyenye uhakika mkubwa zaidi, ukapimwa, maelekezo uliopata, fuatilia. It's not like kwamba umekuwa una bleed mara mbili kwa mwezi. Utaenda mtaani, watu watakufundisha dawa. Kuna watu wanajua dawa kuliko madaktari na manesi. Watakufundisha dawa nyingi, kukata period na nini na nini, mitishamba mingi utatumia, lakini side effects zake huzijui na huwezi kujua jinsi ya kuhandle hizo side effect kwa sababu hata mechanism ya dawa ambazo utatumia hujui. So yeah, period, I mean menstruation cycle ina siku kuanzia 21 hadi 35. Watu wenye mzunguko wa siku 35 ni wanawake wanaoenjoy sana. Wanakuwa na mzunguko mrefu zaidi, siku nyingi za kupumzika na kurelax zaidi. Kwa yeah, kila kitu kwa hawa wanawake ni mwake mwake. So sasa tuanze na phases. Tuanze na phases hizi zinaitwaje? Kuna phase ya kwanza kubwa kabisa ambayo kila mtu most of the time akisikia kwamba menstruation cycle anajua ni ule muda wa menstruation tu. Hapana, muda wa menstruation ni muda tu ambao damu inakuwa inatoka katika njia ya uzazi wa mwanamke. Huo ndo muda wa menstruation ambao unachukua kuanzia siku 3 hadi 5, wengine wanaendaga hadi 7. Hiyo ni kawaida. Phase ya pili inaitwa follicular phase. Phase ya tatu inaitwa ovulation. Na phase ya nne inaitwa luteal phase. So kwenye hizi phase kuna mwanamke anakuwa ana undergo changes nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza kuaffect daily activities zako, masuala yako, kazi zako za kila siku kama mama nyumbani, mwanamke unaenda kazini au shughuli zozote zile za kila siku zinaweza kuwa zimeaffectika, mood yako, vitu vingi sana vinaweza kuwa affected kwa sababu hii issue inasababishwa na hormone changes, na hormone changes zikitokea hazi affect certainly sehemu moja, zina affect almost different parts of the body. Au Tuseme system nyingi nyingi za mwili. Inaweza ikawa digestion system, mfumo mzima wa chakula, mfumo wa uzazi, saikolojia yako, vitu kama hivyo. So tukianza na menstruation phase, menstruation phase ninakutolea tips ndogo ndogo ambazo nimechambua ambazo zitakuwa ni kwa mtu wa kawaida ambao sio medical personnel, itakuwa easy zaidi kujua. In menstruation phase ambao ni phase ya kwanza kabisa, ni muda ambao unachukua approximately siku 3 hadi siku 7. Ni kawaida kabisa. Hapo katikati mwanamke unakuwa una flow tofauti tofauti. Kila mtu ana flow tofauti muda wake wa period. Kuna watu ambao siku ya kwanza anakuwa na heavy flow, as days goes by flow inakuwa inapungua, lakini kuna mwingine anaanza na flow ndogo inakuja kuwa mafuriko and then inaisha hivyo kidogo kidogo, na wengine wagawa na moderate au nini au wanapata tu vitone tone. Ila in this time kuwa unatazama sana kila mwezi ukiingia period, kiasi cha period yako, rangi yake, wingi wake, ili iwe rahisi ku keep track popote pale ambapo utaona changes ambazo sio sawa. So kitu kizuri cha kunote ni kwamba note kuwa damu nyingi nyingi kupita maelezo, unabadilisha pedi hata mara 3 ndani ya masaa 8, mara 2 mara 3 ndani ya masaa 8, unachafuka au inatoka mabonge makubwa sana, is not normal. Nenda katafuta usaidizi wa kidaktari. Au wewe period yako siku zako zote 7, siku zako zote 3 au 5, kila siku wewe unatoka tu vispotting ambavyo sio kawaida yako kupata, au umevipata kwa muda kadhaa, let's say miezi 6, miezi 3, hadi umechukulia kwamba ni kawaida. Sio kawaida mtu kutoka tu vitone. Nenda, unaweza ukawa na hormonal things ambazo zinatakiwa kuwa managed, nenda kaone daktari. So katika msimu huu wa nini, wa menstruation, phase ya menstruation, mambo mengi yanatokea. Menstruation kwanza inatokea kwa sababu kuna yai ambalo lilikuwa limekomaa. Lile yai limereleasiwa kutoka kwenye ovary ili lije limeet na sperm, mbegu za kiume, ila halikufanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu muda huo kizazi chako, mazingira ya mji wa mimba yanakuwa yameandaliwa, blood vessels zinakuwa zina supply zaidi damu mitaa ile kwenye mji wako wa uzazi. Ukuta wa mji wa uzazi au mji wa mimba unakuwa umevimba, yani uko very very thick, yani uko mnene, uko healthy kwa ajili ya kuandaa mazingira kwamba mbegu ya kiume ikikutana na yai lako lilokomaa iwe rahisi kujiattach pale, iwe na mazingira mazuri ya kutengeneza mtoto na kukuza mtoto. Lakini kwa muda huu haukukutana na mtu, kwa hiyo hukupata mbegu yoyote ya kiume ya kurutubisha lile yai. Ndio maana lile yai likaja kuwa tuseme ni disintegrated, limekuja limefika katika sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa kukutana na sperm, halikupata sperm, so limekuja direct hadi ndani ya mfuko wako wa uzazi au mji wa mimba. Baada ya kufika hapo, hakuna chochote kinachoendelea. Kuna hormones zinakuwa released ili kusafisha tena ule mji wa mimba uwe clear, ili mazingira yarudi kama kawaida. Kwa hiyo at this moment ukishaona hamna fertilization, zile uterine walls, ile misuli ya iliyokuwa imevimba imejengwa pale ili kusupport attachment ya mtoto inaanza kujished down, yani inaanza kujikwangua kutoka nje. Kwa hiyo lile yai ambalo halikuwa fertilized linaweza kuwa absorbed back kwenye mwili, kwamba linanyonywa tena, yani linakuwa kama ni kirutubisho au kama ni kitu chochote ambacho ni normal kwenye mwili, kwa sababu ni normal, kinanyonywa tena ndani ya mwili wako, kinarudi ndani au kinatolewa pamoja na uchafu au uteute na zile linings, sijui linings nisemaje, zile kitu ambazo zilikuwa zimejengwa, ule ukuta ambao una afya ambao ulikuwa umejengwa kwa sababu ya kuattach mtoto, ambapo ingewezekana kutokea fertilization ya yai lako na mbegu za mwanaume. So ndo maana muda huu mtu kabla hujapata menses heavy unaanza kupata discharge, kwa sababu mwili umeshajua kwamba muda huu haikutokea fertilization. Kwa hiyo discharge polepole zinaanza kutoka, then zitakuwa zimefuatiwa na damu ya wingi tofauti tofauti kama nilivyosema hapo mwanzo, inategemea na mtu normal huwa una bleed aje. Kwa itapita hivyo. Kwa hiyo ile yai ambalo lilikuwa halikurutubishwa na zile walls ambazo zilikuwa zimejengwa kwa ajili ya kusapoti mtoto, vyote vitatoka pamoja, vitatoka nje kama damu na kama clots, na kama vibonge vya damu vidogo vidogo, vyote vitatoka pamoja ili viache mji wako wa mimba ukiwa msafi na ukiwa kawaida, uendelee kusapoti mambo ya kawaida, changes ambazo zitafata kwenye phase inayofuata baada ya menstruation cycle. As I said, hichi kipindi kinakuwa cha siku 3 hadi 5. Na hizi siku 3 hadi 5 mtu anakuwa ana dalili gani? Mtu atakuwa kwanza ana bleed kutoka, anatoka na damu kutoka sehemu zake za uzazi, vagina au uke, atakuwa anatoka na damu au ute mwekundu mwekundu au wa brown, dark brown. Atakuwa anatoka pia damu, inaweza ikawa ni damu yenye vibonge bonge, kwa sababu tumesema kuna ukuta wa ndani wa ulikuwa umejengwa kwa ajili ya kusapoti mtoto in case ukiwa fertilized, I mean yai ilikuwa fertilized, na wenyewe utakuwa unatoka nje. So pia huyu mtu anaweza akawa na cramps, maumivu makali ya tumbo au maumivu moderate. Maumivu yoyote makali sana huwa sio kawaida, unatakiwa uone daktari. Ila maumivu ya kawaida, yani maumivu ya period, maumivu ambayo sometimes mtu anaweza kahandle, sometimes anashindwa kuhandle bila antipain. Kwa hiyo atakuwa na haya maumivu ya tumbo. Anaweza akawa na maumivu ya mgongo wa chini, hapa mara nyingi tunasemaga kiuno. Ya, atakuwa anaumwa hivyo. Anaweza kwa sababu ya hormonal changes, anaweza akapata pia chunusi. Anaweza akawa anapata wakati mgumu sana kulala, sleeping pattern ina change, mtu anakuwa anakosa kosa usingizi, mtu anakuwa tumbo limejaa, yani muda wote tumbo lako limejaa. Linajaa kwa nini? Kwa sababu muda ule mji wako wa uzazi au uterus yako ilikuwa imejiandaa kutunza mtoto. Kwa hiyo walls zilikuwa zimetengenezwa ndani ya uterus zako. Kwa hiyo ile eneo ambalo tunaita mji wa uzazi ilikuwa ina walls ambazo zimevimba, ziko healthy, well supplied na blood, ili kusaidia attachment ya fertilized egg kutengeneza mtoto awe attached pale, zilikuwa zimevimba. Kwa hiyo huo muda hadi pale shedding au damu itakapoisha na mucus zote na zile kuta zote zilizokuwa zimetengenezwa zitakapoisha kutoka, huyo mtu bloating itaisha. Lakini for the period kabla shedding ya hizo vitu hazijaisha, lazima mtu atakuwa bloated, tumbo litaonekana ni kubwa. Kwa hiyo hizo ndo dalili chache ambazo unaweza ukaziona. Sometimes wanawake wengine wanakuwa anaweza kaa hana cramp, hana nini, ila ana mood swings za kwenda. Unanielewa, za kwenda? Yani anakuwa mood yake ina change upesi sana. Yani upesi sana. So yes, most of the time, lakini sometimes we take advantage of it. Lakini most of the time inakuwaga ni kwa sababu hivyo ya hormone changes. Na kitu kingine mtu anaweza akawa na headache sana. Mtu anaweza akawa husumbuliwi na kingine chochote tu. Una symptom moja au sign moja tu, unaumwa headache moja hatari sana. Kwa hiyo unaweza kutumia antipain na nini. So kwenye huu muda self care nzuri unayoweza kufanya ni kwamba sikiliza, cha kwanza ni kusikiliza mwili wako. Mwili wako unataka nini? Unajisikia kulala, lala, pumzika. Huu muda ni most of the time unakuwa uncomfortable, unakuwa na maudhi ya pale pale kama hivyo mood swings na nini. Avoid vitu ambavyo unajua huwa vinakuirritate faster, au kukaa mazingira ambayo yako busy yatakufanya akili yako iwe busy, au uwe irritated faster, au ukasirike au utake kureact in negative way. So muda kama huu tulia, sikiliza mwili wako. Kama unataka kurest, rest. Kama una nguvu au unajuaga ukifanya mazoezi fulani muda wa period unaweza ukarelax, unaweza kufanya kidogo. Kwa sababu kwenye muda kama huu ambao mwili unahitaji kurest, unapofanya vitu kwa nguvu sana utakuwa una release stress hormones Ambazo hazitakusaidia sana wewe. As you know, stress hormones zina tendency ya kufanya mtu aka gain weight au akapata fat accumulation kwenye tumbo na nini. Kwa mida kama hii, fanya vitu ambavyo vinatumia energy kidogo ili upe mwili wako muda mrefu wa kupumzika. And then kitu kingine unaweza ukaamua kusikiliza craving zako. Sign nyingine pia ni craving, unakuwa una hamu ya vitu fulani specific. So muda kama huu unaweza ukaamua kutumia juisi. Take care kwamba juisi yako isiwe na sukari nyingi, kwa sababu unaweza ukapata blood flow ikapata kuongezeka zaidi. Unaweza ukala chocolate kidogo, vitu kidogo, kitu chochote in moderate amount huwa sio mbaya, ila amount kubwa au kiasi kingi cha kupitiliza huwa kinaleta shida kwenye mwili wa binadamu. So siku kama hizo unaweza kutumia kurest, unaweza kutumia kutreat hizo cravings zako, kula chocolate kidogo, juice kidogo, soda nini ya hivyo. And then kama ni mtu wa mazoezi, tumia nguvu zako kutunza kwa muda ambao utakuwepo active kwa kufanya mazoezi madogo madogo kidogo. And then kwa sababu tujue uko period, andaa mazingira yako vizuri, ujue utakuwepo wapi, unafanya nini, muda gani, panga mazingira yako vizuri. Kama ni kitanda chako, tandika vizuri, ndani kwako paweke vizuri, weka supply nzuri ya pads zako kulingana na flow yako. Kama muda huo utahitaji pad ndogo, tumia ndogo au nyembamba, muda unaohitaji pad kubwa, jitahidi kujiweka comfortable na jitahidi kuwa relaxed. Pia unaweza ukatafuta dawa zako anti-pain muda huu, kwa sababu hautakuwa uko comfortable sana, unaweza ukawa na pain za hapa na pale. Unaweza kutafuta anti-pain ambao ulikuwa recommended hospitali au kwako inakusaidia vizuri na haina side effect au hamna dawa ambayo haina side effect, ambayo haina side effects kubwa au za short term use. Sawa? Kwa ya jitahidi vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ndo phase ya kwanza. Phase hii pia unaweza ukafanya nini? Ukala ili kufanya uwe energetic. Unajua muda huo unakuwa una lose blood. So muda huu unaweza ukaamua pia ni vizuri, so unaweza kuamua ni vizuri kufanya kula vitu ambavyo vina wingi wa madini chuma na vitamin C. Kwa sababu madini chuma yanasaidia pia kuongeza damu, na vitamin C ni vitamini ambazo zinasaidia sana kunyonya au kufanya yale madini chuma yapokewe vizuri ndani ya mwili wako. So hivi vitu viwili vitasaidia sana kuongeza damu. Vitu vya madini ya chuma ni kama vile nini? Ni kama samaki, dagaa. Vitamin C inaweza ikawa ni nini? Inaweza ikawa ni machungwa, malimao, vitu vyenye uchachu chachu vingi vinakuwa na vitamin C. Kwa hiyo ndo hivyo. Phase ya pili ambayo inaitwa follicular phase. Ni phase ambayo ina almost siku nyingi sana kwenye cycle. Sorry about that. So follicular phase ni phase ya pili ya menstruation cycle. Phase ambayo inaanza kuanzia siku yako ya kwanza ya mzunguko, yani siku yako ya kwanza ya period. Kama hujui kwamba ni hivi, ukiwa unataka kuhesabu mzunguko wako, unaanzia siku ya kwanza ambapo period yako imeanza hadi siku nyingine tena ya period au mwezi mwingine tena wa period kuanza. So hiyo ndo follicular phase. Ni muda ambao una undergo changes nyingi ambazo zinakuwa zipo between muda ambao una menstruate hadi pale muda ambapo utakuwa una ovulate. Muda huu pia ni muda ambao follicle stimulating hormone inakuwa imetengenezwa, ambayo inatengeneza hizi follicle sacs au hivi vidude ambavyo vinakuwa vimebeba mayai. Na haya mayai yani ni vifuko, sacs ni vifuko ambavyo vinakuwa vina mayai ambayo bado hayajakomaa. Kwa hiyo hivyo vifuko vikishakuja au vikishatengenezwa, ndio ule muda ambapo yai lililokomaa limeachiliwa na likatoka kwa sababu halikuwa nini? Halikuwa fertilized. Huo ndo muda wa nini? Wa menstruation. Alafu hii follicular phase ndo haya mayai mengine yanatengenezwa, yanakuwa bado yapo immature, bado hayajakomaa. Kwa hiyo ndo maana hii ni phase ya katikati, kwa sababu ni pale tu as soon as yai limeharibiwa Kwa sababu halikuwa fertilized, hii homoni ikiachiwa, mayai mengine madogo ambayo hayajakomaa yanakuwa yameachiliwa. Kwa hiyo hii ndo maana ndo phase, yani ndo sababu ya phase hii kuitwa hivyo na au kukaa between ovulation na menstruation. Kwa hiyo katika huu muda approximately huwa ni siku 11 hadi siku 27, inategemea na urefu wa cycle ya mtu. Lakini on average, yani kwa wastani, huu muda huwaga ni wa siku 16. Kama nilivyosema, inaweza ikawa siku 11 hadi siku 27, inategemea urefu wa cycle ya mtu. Kwa hiyo katika huu muda mayai madogo madogo yale yanakuwa ndo yameachiliwa, yanaendelea kudevelop hadi pale utakapofikia ovulation, ambapo yai linakuwa limepevuka, unakuwa uko tayari kuwa fertilized au kuconceive in case you want to conceive. Katika huu muda mambo yanakuwa ni mazuri, tuseme mambo yanakuwa mazuri. Ni muda ambao mwili wa mwanamke unakuwa very energetic. Unakuwa very energetic. Na changes zinakuja kwenye libido. Libido ni hamu ya tendo la ndoa, ndo libido. Kwa muda huu mwanamke anakuwa na libido level yake ni kubwa sana, anakuwa excited most of the time, anakuwa hata mood yake inakuwa ni elevated. Kwa mtu anakuwa na furaha au anakuwa charming, yani anakuwa vizuri muda huo. Yani unajua mtu ukishakuwa energetic, kila kitu kina flow, unajua eh? Unakuwa unasikia vizuri, unakuwa yani hata appearance yako, skin na nini, unakuwa unajiona vizuri, unakuwa unajisikia vizuri, uko tayari. Yani you are down for fun. Chochote kizuri ambacho kinakuja in your way, unaweza kuenda nacho. Kwa hiyo huu muda, kumbuka unakuwa energetic, unakuwa na high libido. Kwa hiyo in this time mtu anaweza kaenjoy more sex. Yeah. Na mtu unachoweza kufanya hapa, kwa sababu unakuwa upo energetic, mood yako inakuwa nzuri, uko elevated all over the time. Appetite yako inakuwa katika kiwango kizuri, sio kama phases nyingine ambayo appetite inaweza ika drop au ikapanda sana. Appetite yako inakuwa vizuri, yani inakuwa kwenye level ambazo ni level nzuri za kawaida, ambazo ni nzuri. Wewe kama unataka kufanya diet, unaweza kufanya diet. Ni muda afu ukiangalia ni muda mrefu zaidi, siku 16, siku 16 approximately, yani average ni siku 16. Unaweza ukafanya diet ambayo ita impact appearance yako, ita impact mwili wako. Kama ulikuwa unataka ku lose weight, ulikuwa unataka kufanya nini, unafanya mazoezi specifically kwa sababu ya kiuno, tumbo, nini. Huu muda ni muda mzuri wa kufanya hivyo kwa sababu una nguvu, una mood nzuri, appetite imekaa vizuri, kwa hiyo system zako za mwili zitakuwa ziko vizuri sana kusapotiana, kukuweka wewe in good way. So na huu muda unakuwa mzuri zaidi kwako kwenye upande wa milo au chakula. Kwa nini? Kwa sababu zile cravings zinakuwa ndogo ndogo sana au hazipo. Craving inamaanisha zile hamu za vitu. Unajua, kwa mfano kwenye period waga unatamani sana kula chocolate sana au unatamani sana kunywa juice, lakini kwenye huu muda hivyo vitu havipo. Kwa kitu kizuri ambacho unaweza kutumia hii energy, hii good mood, hii high libido, hizi low craving na appetite ambayo umekaa kwenye level nzuri, vitu unavyoweza kufanya kwa ajili yako mwenyewe, unaweza kufanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unaweza kufanya mazoezi na kwa pamoja na diet ambayo itakupa matokeo mazuri sana ndani ya wiki 2. Unaweza ukafanya kwa sababu uko energetic, level yako ya mwili, level yako ya appetite iko kwenye sehemu nzuri. Alafu kumbuka huna cravings, yani huna, unajua sukari inasababisha sana ku gain weight. Kwa hiyo hutaki vile vitu vya sukari sukari, vitu ambavyo sio healthy. Kwa hiyo muda huu unaweza kutumia vizuri hivyo kufanya mazoezi kwa ajili ya mwili wako. Unaweza kutumia kufanya kazi kama ni mfanyakazi au ni mtu upo kwenye vitu vya ubunifu ubunifu nini, unaweza kufanya project zako ngumu ngumu muda kama huu, kwa sababu unajua cycle yako, kwa unajua muda fulani after menstruation saizi Ushajua kwamba cycle yako ni yani hapa ninavyoongea nayo ushajua cycle inakaaje. Kwa hiyo utajua after menstruation ni muda ambao mimi ninakuwa niko energetic, akili yangu iko vizuri, nina nguvu, ninaweza kutengeneza idea mpya, ninaweza kufanya kazi kwenye project mpya. Kwa hiyo after that unaweza ukaamua kufanyia kazi project ngumu au project zinazohitaji focus sana, kwa sababu muda huu mwili wako uko vizuri, uko fresh, unaweza kufanya hivyo vizuri. And then yeah, take your time kutengeneza diet yako vizuri, kwa sababu mwili wako uko vizuri na mfumo wako wa chakula haukusumbui kwa sasa. Take your time, tengeneza ratiba yako ya chakula vizuri. Kama ni meal plans unaanza kwa ajili ya diet au nini, ni muda mzuri kufanya hivyo. Na yeah, enjoy with your partner. Ni muda ambao uko na high libido. Uko na high libido, kumbuka, na uko energetic. Kwa hiyo sex inaweza ikawa more fun kwenye huu muda na unaweza ukaenjoy zaidi. So hiyo ndo ilikuwa phase yetu ya pili ya menstruation cycle, na hizi nilizotoka kutaja ndo mambo ambayo unaweza ukaamua ku take care of yourself kwenye huo muda. So tunaendelea, I think these videos zimekuwa ndefu ndefu. Kwa hiyo part 2 inakuja kwa ajili ya phase mbili za mwisho ambayo itakuwa ni ovulation na luteal phase. So yeah, watch my next video ambayo ina ukimaliza hii, don't worry, ninaziposti siku moja. Ukimaliza hii, fata ya pili inayofuata. So you are welcome. Usisahau tulipoishia.